Akae nanyi na tuombe. Penda kwa neema zako nyingi, Bwana Mungu, kutubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sikia neno la Mungu linavyosema mbinguni. Tena sikia Bwana asema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yenu yaangaze mbele za watu wote, wamtukuze Baba yenu aliye huko mbinguni. Matendo yenu yaangaze mbele za watu wote, wamtukuze Baba yenu aliye huko mbinguni.
Keti chini tafadhali. Wakristo wa kanisa la St. Mark's Huruma, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Kwa hii dunia, kwa elimu iko vitu vitatu. Jambo la kwanza, kuna elimu bora. Jambo la pili, kuna bora elimu, na jambo la tatu, kuna elimu bure. Kwa hivyo ni uamuzi, wewe utaamua uchukue elimu aina gani, elimu iliyo bora ama bora elimu ama elimu bure. Yesu alituambia kuhusu elimu iliyo bora, na katika kitabu cha Mathayo 7:24 hadi 27 Yesu akaandika maneno haya akasema, basi kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila mtu, hakuna kipawa cha kusikia, hakuna elimu kwa kusikia peke yake. Kuna elimu na baraka ikiwa utasikia na kulitenda, na utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Ukiweka msingi wako kwa Yesu Kristo, tabu itakuja, shida itakuja, gonjwa itakuja, hata kifo itakuja, lakini hautatingizwa. Ni kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Waanglikana wanaimba na kusema ni mwamba mwenye imara, kwake tutajificha. Siku ya leo wapendwa, tumeitwa kuzungumzia kuhusu elimu na uakili. Na mimi nataka kusema kuna mtumishi mmoja wa Mungu nataka tuangalie juu yake. Jina lake ni Suleimani. Idara ya elimu nilipoangalia siku hii nikatoa masomo katika kitabu cha Mithali 18 mstari nitaanzia wa 10 mpaka penye msomaji alimalizia, lakini kwa sababu tulisomewa vyema sitarudia kusoma tena. Nataka niseme Suleimani mfalme alikuwa kijana wa Daudi. Mimi nilifunza kwa college miaka mingi na nilikuwa nafunza kitu inaitwa Old Testament Survey. Suleimani alipokuwa kijana mdogo akaandika wimbo ulio bora, yaani wimbo wa mapenzi.
Ukiangalia vijana wengi ambao wako youth, wako kwa stage hiyo, wengi kama Suleimani wanaandika wimbo ulio bora. Baadaye alipokuwa mzee kijana, middle aged man, akaandika hekima katika kitabu cha Mithali. Na alipokuwa mzee karibu aondoke, karibu aimbe wimbo ambao naimba kaa na mimi usi.
Usiniache gizani
Wakati alipokuwa mzee akaandika kitabu ambacho inaitwa Maombolezo, na katika Maombolezo anaandika kila kitu ni bure, na akasema kitu kimoja, kumcha Bwana na kufuata sheria. Saa zingine alikuwa akitubu kabla hajaondoka dunia hii. Wanasema Suleimani ndio mtu mwenye hekima, aliishi dunia hii. Na leo nataka kuongea kuhusu elimu iliyo bora, elimu inayobadilisha. Na katika kitabu hii nataka tuangalie sifa za elimu ambaye inabadilisha. Jambo la kwanza, elimu iliyo bora ambayo inabadilisha ni elimu inayofanya mtu kunyenyekea. Biblia inasema kuna elimu inapelekanga watu juu na kuna elimu inapelekanga watu chini. Kuna mjamaa mmoja alitengeneza meli, injinia wa meli kubwa kushinda yote duniani. Meli hii ilikuwa inaitwa Titanic, one of the best ship. Hii jamaa wakati walikuwa wanamaliza, kabla wajapeleka hii meli kwa maji, wanajua wanawekanga kwa kitu na kuitupa kwa maji. Tafadhali msiniambie niende baharini, mimi naweza ogelea tu kwa beseni peke yake, lakini mambo mengine siwezi. Kwa familia yote, mke wangu anaweza kuswim, msichana mkubwa anaitwa Hazel anaweza swim, msichana wa katikati anaitwa Emi anaweza swim, Aleki kijana wangu anaweza swim, hata ndugu yangu, ndugu zangu wote, sijajua tu kwa dada yangu, lakini mimi siwezi kuswim. Kwa hivyo maji ninakaanga mbali naye, isipokuwa yenye iko kwa beseni peke yake. Basi wakaachilia hiyo ndege, hiyo meli kwa maji. Na huyu jamaa yeye alikuwa injinia, lakini hakupata elimu iliyo bora kwa sababu alikosa unyenyekevu. Akasema, nimetengeneza meli ambaye hata Mungu hawezi kuizamisha. Safari ya kwanza hiyo meli, watu walikuwa, mziki ilikuwa inachezwa na hiyo meli ikagonga iceberg, ikagonga theluji na ikapasuka na ikazama. Huyu mtu ingawa alikuwa na masomo ya dunia hii, alikosa elimu iliyo bora ambaye inalete unyenyekevu. Elimu ya dunia hii ni watu kujipiga kifua, mimi kwa ukoo yetu siwezi fanyiwa hivi, mimi kama mwanaume siwezi fanya hivi. Anasahau tuko na mwanaume wa wanaume, jina lake ni Yesu Kristo. Ananyenyekeza wakubwa na wadogo, vijana na wasichana, hata na wamama anawanyenyekeza. Leo sijui kama utapokea elimu iliyo bora ambayo itakufanya unyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Siku moja kitambo, nilipokuwa bado kijana chipukizi, nilipenda kuvaa tai. Kuhubiri Jumapili nilikuwa na tai ya nyekundu, nikaenda kuhubiri kwa hospitali Kericho, nikachapa ingine. Siku hiyo bado nilikuwa chipukizi. Wakiita mtu kwa kanisa letu archdeacon, si ati ni mtu mkubwa, ni padri mzee.
Sasa hata mimi nimekuwa padri mzee, kama senior yangu ni mchungaji wenu ambaye anaitwa Reverend Samut. Sasa nilipokuwa nikihubiri, nikahubiri kabisa, nikasema wangapi wanataka wameguswa niwaombee, wabebe mkono juu. Nikaangalia pale nyuma kwa wodi nyuma huko na mtu amebeba mkono. Nikasema mimi, kwa sababu nilikuwa bado sijapata elimu bora, nilipata elimu bure. Nikafikiri tai yangu kila kitu yangu ni mzuri, na nimehubiri kwa sababu ya uwezo wangu, na saa zingine huyu mtu ameguswa. Nikaenda pale, kumbe Mungu alitaka kunifunza elimu iliyo bora. Nikafika pale nikamwambia, ndugu, je, unataka kuombewa kupokea Yesu Kristo? Akasema hapana. Nikamuuliza, basi nikuombee upone? Akasema hata kupona mimi si mgonjwa, mimi ni mfungwa na nimetoroka jela, chakula ni mbaya. Nikaambia yeye, wewe kwa nini umeniita hapa? Akaniambia, si unaona nimefungwa na pigwa na kwenda huko kwa ile room nyingine, that beautiful room, mimi siwezi enda, iko bakuli wamelete hapa, mimi nafanyia mambo yangu hapo, na hiyo bakuli imejaa. Nimejaribu kuuliza watu wanisaidie kupeleka huko, wamekataa wote, lakini nilipokuona mhubiri amefika, nikajua leo nimepata mtu wa kunisaidia. Ninakwambia kama Mwanglikana, niliimba wimbo zote zikaisha. Niliimba Bwana Yesu atakuja, vumilia,
Vumilia,
omba ukiwa na haja.
vumilia, vumilia
Nikagundua kuimba moyo tulia,
kwa Bwana.
kwa sababu hii kazi ninapewa, nikaona tai yangu, nikaona koti, lakini nikakumbushwa elimu iliyo bora ni elimu ya kunyenyekea. Kwa hivyo tai yangu kando, cheo yangu kando, nikafanya kazi hiyo, nikakumbuka Yesu yuko mbele. Si ilikuwa kazi rahisi, lakini mwishowe nilifunzwa kwa darasa. Elimu iliyo bora inafunza watu kunyenyekea. Padri ametaja maneno ya Kapenguria, wacha niwaambie nyinyi, nasikia mnataka kukaribisha padri na mwingine alienda mnataka kumfanyia party. Mimi niliripoti Emmanuel Nasokol tarehe 15 Januari mwaka jana, na mimi sikukaribishwa na maua. Nilipokuwa nasimama hapo mbele, leirida moja akachukua kiti, mimi naangalia huko, nikastukia tu pa, na damu ikatiririka. Damu ilipotiririka, nataka niwaambie wapendwa, the shortest sermon I've ever preached ni kwa YouTube. Nilihubiri siku hiyo damu ikitiririka, kwa sababu tungeacha ibada. Nilihubiri dakika 3. Ukitaka uende enda utaona kwa YouTube, angalia VEN DR KIMUTAI CHESOSI. Nilipost tarehe 15 mwezi wa kwanza last year, damu ikitiririka. Lakini elimu iliyo bora inamfunza kunyenyekea na kuhudumu, hata kama damu inatiririka, hata kama wanakushtumu kwa kwaya, imba. Hata kama wanakuingilia mzee wa kama, endelea. Kumbuka wimbo ya kama ni mtete ni Yesu
Ndiyo askari, inueni tena, mkae tayari.
eni. Tena wanaimba waume wana adui ni wengi. Inaonekana wanaume wako na adui ni wengi, lakini kwake Bwana tu.
Nguvu nyingi.
Hiyo ndio wimbo ya kama, ingawa adui ni wengi, lakini kwa Bwana tuna nguvu mingi.
Elimu iliyo bora inatufunza kunyenyekea. Nilisamea huyo jamaa na bado ninaendelea kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Bado ninakuita, kubali elimu iliyo bora. Elimu iliyo bora ni elimu ambaye inatufanya kunyenyekea. Jambo la pili, elimu iliyo bora, elimu hii katika Mithali 18 inatufanya kusikiliza. Kama kuna kitu kigumu dunia hii ni kusikiliza. Unahitaji elimu iliyo bora ndio usikilize watoto wako. Inahitaji elimu iliyo bora ndio usikilize mke wako, hata pia usikilize mume wako, hata pia usikilize jirani. Wakati mwingi ni rahisi kufikiri unajua, lakini kumbe hatujui, kwa sababu tunadhania. Mungu atusaidie tusikilize. Nilisoma siku moja pahali hadi mama kwa siku moja anaongea maneno 32,000 na mwanaume anaongea maneno 8,000. Sasa akifika nyumbani jioni, maneno ameishia, yani hana ya kuongea. Lakini mama anasema kuna wanaume wengine wana masarau, haongei. Yeye saa zingine maneno imeisha, saa zingine anahitaji tu kueleweka. Saa zingine mama vile aling'ang'ana kupika, wakati mwingi uko reserve moshi, wakati kuni haina kuni ilikuwa imenyeshewa, ugali haikuiva, na baada ya kuleta hii chakula huyu jamaa hajamsikiliza, anaacha chakula na anaishia. Ni kwa sababu amekosa elimu iliyo bora ya kusikiliza. Angalia zaidi ya vile unaangalia, sikiliza hata watoto, usikilize. Wengine wana vipawa, lakini tumekataa kuwatia moyo. Hata kuna wengine hawana uwezo. Leo tumeitwa kwa kusikiliza sauti yao na hata kujitolea kuwasomesha. Naomba Mungu atusaidie tuweze kusikiliza. Wakati mwingi tunasikilizanga maneno ambaye tunataka kusikia, lakini tunasahau Mungu alitupa mdomo mmoja na masikio mbili. Tunastahili kusikiliza zaidi ya kuongea. Huko na watu wengine wanaitwanga know it all. Kabla hujamaliza kuongea ana take over na anaendelea kuongea, hajasikiliza. Ninaomba kanisa tuwe na elimu ya kusikiliza. Let's take time to listen to one another. Kenya kumekuwa na a lot of suicides. Kenya hata wiki mbili iliyopita tatu, kuna mandugu wawili walijinyonga kwa miti mmoja kule Bomet, mwingine upande hii, mwingine upande hii. Wengine niliwaambia English service, sijui kama nitaambia Kiswahili service, lakini kuko na video ilitoka pahali panaitwa Sigor Bomet Juice. Sidhani kama kuna Mkristo aliona, lakini hata kama yuko hapa najua hawezi kutuambia, lakini wanasema Kenya ina changamoto kwa sababu hatujasikilizana. Wazee hawajasikiza vijana, wake hawajasikiza waume, hawajaelewa. Nasikia kuna jamaa mmoja alifanya kazi akapata 50 bob, alipopeleka nyumbani mke wake anamwambia ni hii tu, hajajua chenye amepitia ndio apate chenye ako naye. Mungu atusaidie kwenda hekima ya kuweza kusikiliza, elimu iliyo bora ya kusikiliza zaidi kabla ya kuongea. Sikiliza huyo mke wako, sikiliza mtoto, hata sikiliza sauti ya jamii. Kuna watoto wanakosa karo, kuna wanaume wanasumbuka. Kwa neema ya Mungu naomba usikilize katika jina la Yesu Kristo. Tumeitwa kuwa masikio ya Bwana, hata kusikiliza kwa unyenyekevu. Elimu iliyo bora inasikiliza. Hatukuitwa kushindana, tuliita kuelewana. Hatukuitwa kumjua nani ni mshindi, tuliitwa kuwa watumishi.
Mungu kwa neema yake atusaidie na atuelekeze ili tuweze kusikia. Jambo la tatu, elimu iliyo bora inakufanya ujue utakimbia wapi wakati una changamoto. Katika kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10, Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Nataka ujue kila wakati unapolemewa, mambo yanapokuwa magumu katika maisha haya, Mungu atusaidie tumkimbilie Bwana. Huyu Bwana kwake kuna msamaha. Sioshwi
Dhambi zangu ila damu yake Yesu.
kwake
Apendezewi Mungu
ila
ila damu yake Yesu.
hakuna hata uende mpaka Mombasa, Shakahola,
Kabisa.
hata hapa Nakuru kwa mkutano ya World ya kosa ya kututa ila
Takasa ila damu yake
Yesu yashinda ulimwengu,
ndiyo damu yake
Yesu na kutufikisha
ndiyo damu yake Yesu.
una kabisa dawa
Dawa ya makosa ya kututakasa
ila
ila damu yake.
kama umelemewa, ukikimbilia watu wengine watakuhukumu, ukikimbilia wengine saa zingine hawatakusikiliza. Jua kukimbilia Bwana kwake kuna msamaha. Pili, kwake kuna kubadilishwa. Mimi nilikuwa navutanga sigara kitambo, ilikuwa inaitwa SM, ilikuwa tunaita sina mapenzi ama sweet menthol. Siku hizi hata sijui kama bado iko ama ilikwisha, lakini sitarajii muko na majibu hapa. Lakini nilikuwa navuta SM. Siku moja headmaster akatushika akatupiga viboko 8 kavu. 8 ni chenye alifanya, aliumiza mwili, lakini hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara. Ingawa mwili ilikuwa imeumia, lakini mdomo inataka sigara, inacheza cheza tu. Ukisikia moshi unatamani. Lakini habari njema ambayo nataka nikwambie wapendwa, ni ya kwamba nilipokimbilia Yesu Kristo, yeye akanibadilisha, na miaka hizo zingine zote sijawahi kuvuta sigara tena. Kwa nini? Ni kwa sababu elimu iliyo bora inakufanya ujue unakimbilia nani. Hautakimbilia mhubiri, hautatoka hapa uende Mombasa. Na unasikia kuna mhubiri anaitwa Mackenzie, ni hatari sana. Alifanya mpaka wajomba yangu kutoka Western, kuna mtu akaacha ugali. Yaani akaacha. Watu walikimbilia Mackenzie, wakafikiri wako salama. Kuna wengine walikimbilia jamaa anaitwa Yesu wa Tongaren. Baada ilipofika last year wakati wa Good Friday, watu wakaamua wanataka kusulubisha yeye. Alikimbia kwa police station, akasema sitawaruhusu mnisulubishe mara ya pili tena, niondoke dunia hii. Hapana. Lakini tukimkimbilia Yesu Kristo tuna msamaha wa dhambi, huko na kubadilishwa, pia tuna matumaini.
Jambo la nne, elimu iliyo bora inafanya watu kujua dawa ya roho zao. Nani anaweza tibu roho za wanadamu? Ni Yesu Kristo. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wacha Yesu atulize mioyo yetu. Wakati mwingi ulevi haiwezi tuliza, mihadarati haiwezi, hata maneno mabaya ambayo yanafanyika haiwezi kutuliza. Nani atatibu moyo? Suleimani anasema ni Mungu peke yake. Hata leo kuko na mambo mengi yanatusumbua mioyo, lakini tiba inapatikana kwa Yesu. Jambo la tatu, elimu iliyo bora inayobadilisha inatufanya kuchunga ulimi wetu. Power of the tongue. Wanasema siku moja mama moja aliona mtoto mwingine wa jirani amepata mimba, na yeye akaongea na akasema, sijui wamama wengine wanakaangaje mpaka mtoto anapata mimba, mimi haiwezekani. Unajua, wakati mwingine maneno haipotei, maneno inasumukana na inakurudia. Miezi 2 iliyopita wasichana wake wawili wakawa wajawazito. Ni vizuri kila wakati ukiwa na elimu iliyo bora unachunga chenye unasema. Kama umepata nyenyekea, kama hauna nyenyekea, usilaumu watu. Kuna wengine ulimi wao kila wakati ni kulaumu, wengine ulimi wao kila wakati ni kulalamika, wengine ulimi wao ni kulaani. Naomba Mungu atusaidie tulinde ulimi. Ulimi ina nguvu ya maisha na kifo. Mungu atusaidie tulinde ulimi. Jambo la mwisho nikimalizia, elimu iliyo bora inatufanya kuhesabu baraka. Somo letu Waanglikana leo inapatikana katika Isaya 63:7-9. Ni vizuri kuhesabu baraka. Kenya sasa tuko na changamoto, kuna maajali mengi, kuna visa vya kutisha, kuko na shida nyingi. Hata Isaya ambaye alikuwa mwandishi wa kitabu hiki alijua wana wa Israeli wakirudi kutoka Babeli watakutana na changamoto nyingi, watakutana na nchi ambayo haikuwa na watu, ukuta wa Yerusalemu uliobomoka, shida na matatizo. Lakini akawaambia wakumbuke kuhesabu baraka za Mungu. Na hivyo vitu vitatu nataka niseme, alafu niketi chini. Jambo la kwanza, kumbuka vile Mungu alivyo. Haijalishi unapitia hali gani sasa, kumbuka vile Mungu alivyo. Mungu ni wa neema, anatupa jua na mvua kila mtu. Mungu ni wa neema, alimtuma Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Mungu ni wa upendo. Kitabu tulikuwa tukiimba, sikilizeni
Furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
hizo choruses zilienda wapi? Tulikuwa tukiimba haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, yu mwema.
Siku hizi watu wanaimba teremuka, hey, bana. Lakini kitambo hao wapendwa walikumbuka Mungu ni nani, waliimba Mungu yu mwema. Mungu ni upendo, Mungu ni wa neema, Mungu ni mwaminifu. Na hata leo yeye wacha awe mwaminifu kwako. Kitu cha pili, kumbuka chenye Mungu anavyotenda. Yeye anaweka ahadi. Kuna wengine wamepitia hali ngumu, lakini Mungu anaweka ahadi. Mungu akisema atakuponya, atakuponya. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atakuinua, atakuinua. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu anaweka ahadi. Pia Anawaokoa watu wake. Mungu wetu ni Mwokozi. Leo tunaweza enda kwake atuokoe, pia atuponye. Jambo la mwisho ni ya kwamba tunastahili kukumbuka chenye Mungu alituamuru. Mungu alituamuru tufanye vitu viwili peke yake, tufikie watu wote. Jambo la pili, tujitolee. Leo ni siku ya stewardship na amri za Mungu ni mbili, tufikie watu wote. Wengine tutawafikia kwa Injili, wengine tutawafikia kwa matendo. Kuna watoto ambaye wewe Mungu akikugusa utawasaidia wasome na wakamilishe masomo yao, na Mungu hahitaji watu wengine, anahitaji wewe. Kitu cha pili, Mungu anahitaji tujitolee. Siku moja nikimalizia niketi chini. Siku moja kanisa kama hili walikuwa wanachangisha, sijui ilikuwa ya kutolea watoto kwenda shule, na unajua microphone na ilikuwa mtaa kama hapa, microphone. Sema si mtoe jamani, si mtoe. Tunataka kusomesha watoto, hata ile kazi ya Mungu na kununua mitambo, tunataka tujitolee. Iko wezi wengine walikuwa wanapita nje ya kanisa, wakaangalia, huyu pastor mbona amesuruka sana? Wakasema si tufanye kitu. Huyo mwingine akasema wacha tufanye kitu kwa kanisa leo, lakini ni kitu kizuri. Yaani pastor alikuwa anaendelea, lakini si pastor kama huyu wenu, ni padri wa mashambani kama mimi. Unajua yeye ni wa mjini. Leo nilikaribishwa hapa na five course meal asubuhi. Ndizi, keki, mkate, mayai, lakini huko kwingine tunakunywa maturungi na kuimba mbeleni na mbele inazidi
kutembea.
Yaani huko penye nilianza top nipandishe, na saa zingine nilikuwa napanda mlima 7 hours, lakini huyu ni padri wa mjini. Sasa hao wakasema waje tufanye kitu. Wakafika na wakapiga risasi moja tu tap, kila mtu lala chini. Nakwambia risasi ikifika si kutoa sasa ya mchezo, ni lazima kutoa. Wanasema hata kwa bank siku moja kulikuwa na mtu amekataa kulipa deni, alipoona wezi akamwambia sasa wacha nikurudishie pesa yako. Sasa wanasema kila mtu weka pesa mbele na usiongee, ukiongea na uinue kichwa ni risasi. Weka pesa mbele, ukiinua kichwa kila mtu amenyamaza hapo. Na ukiangalia wimbo wenye walikuwa wakiimba, karibu wewe Mungu. Anasema, nilalapo karibu wewe, karibu karibu. Yaani watu waliona ni mwisho yao, wakaweka pesa mbele, au wezi wakachukua time. Unajua hakuna mtu anaongea, na unajua risasi ikipigwa wale wajasikia mambo inaweza tokea. Hata hapo chini maji imejaa, shida imekuwa mingi hapo. Wakakaa wakachukua time, wakahesabu hiyo pesa, ilikuwa 300,000. Akaambia padri, tulisikia unataka 200,000, chukua hii. Wakaenda. Walipotoka kukakuwa na kesi kanisani, pesa ya nani ilikuwa hapo? Wengine wakaandika figure wrong, wengine wakaandika mingi, alikuwa na 100,000, wengine walisema alikuwa na 60,000, mwingine pesa ilipohesabuliwa hata hiyo haifiki. Mpaka hiyo kanisa ikaamua hatuwezi kukubaliana, hii pesa wacha ifanyie kazi ya Mungu. Unajua Mungu anaweza kukufanya utoe kwa rahisi au kwa njia ngumu, kwa sababu yeye ni Mungu, lakini kwa yote utatoa, kwa sababu yeye ni Mungu aishie. Leo ametuita tufikie watu, na pia ya pili tutoe. Hauhitaji kuimba karibu nawe ndio utoe. Leo unaweza kuja tu yote kwa Yesu, yote kwako Wa amani awe pamoja nanyi. Ninaomba Mungu akupe elimu iliyo bora ambayo itakusaidia kunyenyekea. Ninaomba Mungu akupe elimu iliyo bora ambayo itakusaidia kusikia. Ninaomba Mungu akupe elimu iliyo bora ambayo inatoka kwa Yesu Kristo, ambayo inakuja wakati utachunga ulimi wako, ambayo inakufanya unajua unakimbilia nani, ambayo unajua roho yako itatibiwa kwa Yesu Kristo, na hii elimu itakufanya uhesabu baraka kutoka kwa Mungu. Leo tunahitaji kupokea baraka kutoka kwa Mungu, baraka ya msamaha wa dhambi, baraka ya uponyaji, baraka ya kuinuliwa, baraka ya kurejeshwa na baraka ya kuwa kwa ushindi. Ukitaka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo, na nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe. Mahali ambapo uko, ukitaka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa neno lako. Penda kubariki wapendwa hao, wasaidie na kuongoza. Baba mwema, upe elimu iliyo bora itokayo kwa Yesu Kristo, ambayo inatoka kwa kusikia na kutenda neno lako. Baba mwema, utuponye, utupe neema, utupe msamaha. Twahitaji uponyaji, twahitaji nguvu zitokazo kwako. Pia Baba mwema, utusaidie leo tuitikie wito ya kufikia wengine kupitia department ya elimu na kupitia kwa uwakili na kujitolea. Bariki Baba Mwenyezi wapendwa hawa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wale ambao wanijui kwa majina, naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Tunaweza keti chini. Mchungaji Kimutai Chesosi. Hata mahubiri haya ukitaka kuyapata utayapata kwa YouTube na Facebook page yangu. Asanteni wale ambao wamesubscribe na wajua wengi hapa, na mkiendelea hivyo injili itahubiriwa. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima.
Sikute